Ni ABUU JDAWI Online TV. AJ Online TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wetu unayetufuatilia kupitia AJ Online TV. Karibu, karibu sana. Jina langu mimi ni Farida Saif. Niko na taarifa hapa kuhusiana na mwanamke wa Kiislamu ambaye alizuiliwa kuingia kwenye mgahawa huko Ufaransa. Kulingana na ripoti za vyombo vya habari, tukio hilo lilitokea Jumapili wakati mkazi wa jiji la Hendaye la Ufaransa alitaka kumpeleka mama yake kwenye mgahawa wa chakula cha jioni cha siku ya mama, na alikuwa ameweka nafasi hiyo wiki moja mapema. Kwa mujibu walioshuhudia, wakati mama na mwanaye wa kiume walipofika kwenye mlango wa mgahawa, mwanamke ambaye anamiliki biashara hiyo alisema hata waruhusu wateja hao wawili kwenye mgahawa kwa sababu mama yake amevaa mtandio kichwani ambao ni wa zama za giza. Mmiliki wa mgahawa ambaye anaaminika kuwa Mkristo kwa sababu alikuwa amevaa nembo ya kidini, yani msalaba shingoni, alidai kwamba mtandio ni chombo kinachotumika kuwakandamiza wanawake, na kwa msingi huo alikataa kumruhusu mwanamke huyo Muislamu kuingia katika mgahawa. Baada ya kuzuiwa, wawili hao walifika katika kituo cha polisi na kutoa malalamiko ya kubaguliwa kinyume cha sheria. Tukio hilo limelaaniwa vikali katika mitandao ya kijamii na kutajwa kuwa ni ubaguzi wa chuki ya wazi dhidi ya Uislamu na Waislamu. Kufuatia kutekelezwa sheria zinazolenga Waislamu huko Ufaransa, hujuma dhidi ya Waislamu hasa wanawake wanaovaa hijabu zimeongezeka sana. Hali kadhalika vituo vya Kiislamu vimekuwa vikishambuliwa mara kwa mara na watu wenye chuki ambao wamepata msukumo kutoka sera dhidi ya Uislamu na serikali. Hivi karibuni uamuzi wa manispaa ya Grenoble wanawake wa Islamu kuvaa mavazi maalum ya kuogelea yanayostiri yalisitishwa na koti kufuatia maagizo ya waziri wa mambo ya ndani Gerald Darmanin. Mwaka uliopita bunge la kitaifa la Ufaransa liliidhinisha sheria ya thamani za jamhuri ambazo zilipendekezwa na Rais Emmanuel Macron wa nchi hiyo kwa ajili ya kukabiliana na kile alichokitaja ni Uislamu wa wanaotaka kujitenga. Jumuiya ya Waislamu Ufaransa CFCM imepinga vikali sheria hiyo na kuitaja kuwa yenye kuwawekea Waislamu vizingiti katika maisha yao yote. Sheria hiyo inaipa serikali haki ya kuingilia mambo ya misikiti kama vile hotuba na kupeleleza kamati zinazosimamia misikiti, pia kudhibiti matumizi ya pesa za msikiti na asasi za Waislamu. Kwa haya na mengine mengi, usiache kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare. Hii ni AJ Online TV.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.